Bana, tunaweza kusema ugomvi wa Juma Lokole pamoja na Zuchu kwa sasa hivi umefikia mahali pabaya, mpaka Zuchu amemwekea Juma Lokole chuki kiasi kwamba anahusishwa kutaka kumfukuzisha kazi mwanakaka Juma Lokole. Mange Kimambi siku ya leo alikuwa live kwenye ukurasa wake wa Snapchat na aliongea mambo mengi sana kuhusiana na wasanii kutokea katika record label ya WCB Wasafi, lakini mtu mkubwa ambaye alimuongelea kwa kiasi kikubwa ni Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Ikumbukwe wazi mwanadada Mange Kimambi akiwa anaruka live kwenye mitandao ya kijamii na kuongea kuhusiana na masuala ya wasanii mbalimbali, basi ni mambo ambayo anakuwa na uhakika nayo kwa kiasi kikubwa, na yeye binafsi aliwahi kuongea na kudai kuwa kitu akikileta kwenye mitandao ya kijamii au social media, basi ana uhakika nacho kwa kiasi kikubwa na hawezi kuliweka wazi au kulileta kwenye mambo ya kijamii kama kitu hana uhakika nacho. Sasa siku ya leo ameanika wazi na kudai kuwa Juma Lokole kitu ambacho anakitafuta basi atakipata, kwa sababu ugomvi ambao ameuanzisha na Zuchu ni ugomvi ambao utamletea madhara makubwa. Mange Kimambi amedai Aaliyah ambaye alikuwa na yeye ni mtangazaji wa Wasafi FM alianzisha ugomvi na Zuchu na aliishia pabaya, na tulishuhudia Aaliyah alifukuzishwa kazi, kwani Zuchu alimshawishi sana msanii Diamond na akamwachisha kazi, na kwa sasa hivi Aaliyah ameshika adabu yake na amerudi tayari kwenye media, na kwa sasa hivi ni mtangazaji wa Wasafi FM. Sasa Juma Lokole anaendelea kulikoroga, kwani juzi Zuchu alipofika katika interview yake kwenye kipindi cha Mashamsham, Juma Lokole alionyesha ujeuri wake na hakufika katika kipindi hiki na kumwachia Hadija Mzee mtangazaji mwenzake taarifa kuwa anaumwa na hawezi kuhudhuria hicho kipindi. Na hiyo yote ni kwa sababu tu Juma Lokole alikuwa hataki kuonana na Zuchu, kwa sababu alijua kabisa Zuchu ana interview hapo Mashamsham, na akaamua kujidai anaumwa ili mradi tu asifike. Sasa Mange Kimambi anakuambia kuwa Zuchu tayari amekwisha mshawishi msanii Diamond, na kwa sasa hivi Diamond anamfikiria Juma Lokole ili mradi tu aweze kumwachisha kazi. Lakini ikumbukwe wazi kuwa Juma amekuwa akifanya vizuri sana katika kipindi hicho cha Mashamsham, kwa sababu kipindi cha Mashamsham kinahitaji mtu aliyechangamka kama Juma Lokole. Unafikiri Zuchu atakapomwachisha kazi Juma Lokole ataweza kupata mbadala wa Juma Lokole au watakuwa wamejikoroga mabosi wao wenyewe? Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.